Maana hapo mwanzo tulikuwa mbali kwa sababu ya dhambi. Kupitia damu yako katika Efeso sura ya 2 mstari wa 13 tumepata neema ya kukisogelea kiti cha enzi kwa damu ya thamani. Hiyo damu iliyo bora tunaita asubuhi ya leo ikashuke katika ushirika wetu wa Sikonge. Kuna matangazo yamepita hapa, kuna mpango mkakati wa kutengeneza kanisa ndani na nje. Tunatamani Bwana kukuona katika mipango yote.
Tuokoe muda, hata kama ulichangia Jumapili, tuokoe muda.
Jamani, ndiyo karibu.
Tuokoe muda. Mjomba Sideba, tuokoe muda. Mzee Kabata, tuokoe muda.
Jamani waumini, jaribuni kuangalia nafasi ya askofu hata kama ulichangia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana mlionyoosha mikono yenu kwa ajili ya zoezi hili, na Mungu awasimamie, lakini mlichokitoa Mungu akaongeze ghala zenu. Ndugu zangu, kipekee tu ni washukuru kama kanisa. Mimi kama mimi, kuna watu ambao nimeshiriki nao kwa zoezi hili, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mtiririko huo utaanza kuingia leo jioni na kesho. Ila tu niseme kwamba Baba Mchungaji Kamagi, zoezi hilo litakuwa limekamilika kwa kiwango na tathmini ambayo ndiyo bajeti kama wilaya itakuwa imefika hiyo 600,000. Lakini tu kipekee DC wetu ambaye ni mkuu wa wilaya Koloneli Magembe ataingiza shilingi 300,000. Makofi kwake. Leo au kesho zinaweza zikaingia. Lakini kipekee tu nina vijana wangu ambao waliopo hapa wameguswa kwa nafasi ya kiroho kwamba ni sehemu ambao wameitambua wazi kwamba shughuli zetu tulizo nazo, lakini sehemu kubwa ni Mungu ambaye anayegusa mpaka kufika walipo. Karibu Baba Mrisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mrisho. Kwa swala hili imenigusa, lakini naishi Mole. Kwa hiyo gunia la mahindi nakuja kuchukua kwako. Na vile vile na hela hapa ya ndugu yangu anaitwa Roberto Peter Mtunda shilingi 100,000. Kwa sababu nao kwenye
Shukuru sana Baba Mrisho, Mungu akubariki kwa gunia la mahindi na kijana wetu ambaye ametoa 100,000, naye Mungu ambariki. Lakini kuna nafasi nyingine, kijana wetu Swedi, huyu kijana naye ni Muislamu, nilimweleza hili neno akaguswa kwa namna moja au nyingine. Karibu Baba Swedi na wewe.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina anaitwa Swedi Richard Mlenda, ninaishi Tabora, lakini makazi yangu ni Tutuo pale. Nilifikishiwa habari hizi, ziliweza kunigusa kwa sababu ni swala la Mungu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitatoa keshi 50,000.
Mungu akubariki sana. Kofia nyingine, tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya kaguswa kwa nafasi yake, ameahidi kwamba sintaongea neno, lakini nitafika mimi mwenyewe, takachotoa basi ndicho Mungu atanijalia. Kwa hiyo ndio sehemu ya pekee naye. Lakini kuna madiwani wengi ambao wana mtiririko wa kadi ambao mporomoko wake utafika tu, wala msiwe na Lakini sasa tu kwa nafasi yangu ya pekee kama mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, Baba Mzee Kamagi, mimi nimetoa kilo 100 za mchele ambazo vijana wataburudika angalau siku mbili tatu. Lakini kwa nafasi ya pekee tu niseme kwamba hii 100,000 natoa ule mchele kilo 100 shilingi 100,000 hii. Tumepata shilingi 105,000. Mungu awabariki sana. Makofi kwenu. Lakini ambao watu wa Mungu wameguswa kwa nafasi ya pekee, tumepata shilingi 250,000. Haya, tunachukua mchele tunapata 120,000 jumla. Kesha ambayo tulionayo hapa ni shilingi 470,000. Labda kipekee na Koloneli Magembe akirusha 300,000 tutakuwa na 770,000. Hata mtiririko utakaofuata. Kwa hiyo kipekee tu ni kushukuru baba mwenyekiti, lakini nishukuru meza kuu kwa zoezi hili. Mungu awabariki na waumini ambao tumeshiriki pamoja, Mungu awabariki sana. Lakini tukijue kwamba safari yetu ipo, lakini tengeneza maandalizi yako. Unakwenda wapi?